Tarajia waliokuzunguka. Allahumma, Mungu atakuhifadhi. Wale watapatikana baadhi yao wanakubusu mkono. Si Dar es Salaam tumezoea pale, akikubusu mtu mkono Dar es Salaam unafumba msema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu, hadhihi yadi su, mkono huu si mzuri huu. Tahadhari na watu kukusifu sifu kwingi. Sifa nyingi za maizi ni hasad. Anokusifu ndo wanataka ufeli. Ukisifiwa usilewe zile sifa. Sakaranu sifa ashaddu min sakarani alkhamri, mlevi wa sifa kamzidi mlevi wa pombe. Mwanangu, usilewe sifa. Ukimpata mtu amekusifu useme Allahumma haqiq fiya ma yadhunnuna wasturni fima la ya'lamuna waj'alni min ibadika salihin. Mwenyezi Mungu athibitishe haya mambo wanayonidhania nayo. Wanadhani mimi mtu mwema mzuri, basi yathibitishe niwe hivyo kweli, na unistiri yale mabaya na aibu zangu ambazo hawazijui. Watukufu mlokaa hapa, hakuna mwanadamu ukitoa Saidi sahibul maqam, hakuna mtu na nampa mgongo, hakuna mtu asokuwa na aibu hapa. Nampa mgongo Saidi asinione hapa, watu wote tuna aibu, zimegawanyika ukubwa tu. Kuna mtu ana aibu ndogo ndogo, mwingine aibu zake za kati, lakini kuna mwingine aibu zake tukizijua hapa hatukai, tutakimbia sote hapa, wote utakuwa nao. Mungu nistiri kwenye wasioyajua, uthibitishe haya wanaonidhania na unifanye ni katika watu wema. Nini nakusudia baba? Usimwamini kila anayekusifu. Zama mbaya hizi, kila anakusifu mwambie Mungu athibitishe hayo. Wewe usiamini na kulewa. Na swahili nakupa wewe, najipa na mimi, nawapa na watu wote hawa. Watu wengi zama hizi wamedhurika kwa kusifiwa, kumbe zile sifa zote ni majazi, tena majazi lughawi, sio majazi hakiki. Usidhurike na sifa baba, umenielewa? Hili la kwanza. La pili, nimeona kheri nyingi ziko Manyara na Mungu azizidishe inshallah.
Amin ya Allah.
Kheri ya kwanza kubwa nimeiona Manyara ni kuwepo Sheikh Muhammad Hamis Kadidi. Hii ni kheri ya Manyara na inabidi watu waje sana hapa Manyara, na mimi naweka nia hiyo, nitakuja sana huko Manyara. Sheikh, nitakuja kila ukinita kama hivi nitakuja, na kuna saa nitakuvamia tu bila hata kunita, nitakuja Manyara. Nimewasikia watu wakati wanaeleza palikuwaje hapa. Sheikh Muhammad kasema lilikuwa pori, lilikuwa pori, na alipomtaja Al-Ustadh Al-Kamil wa akhina Al-Jalil kwamba ametoka mjini kuja kijijini, katoka jiji kuja kijiji. Kumbukumbu za masomo nilizo nazo, kijijini ndo kuna kheri kuliko mijini. Kheri zote ziko shamba, mijini kumejaa shari sana. Na hata watu msibabaike hapa duniani kwa lugha za sasa, lughatun jadida, kuna watu wamegawanyika namna mbili, wanaitwa kwa lugha za sasa, yani kuna wajanja na kuna washamba. Samitu hadha. Na kwa istilahi hii wanaokaa mijini ndio huitwa kina nani? Wajanja. Wanaokaa vijijini wanaitwa nani? Washamba. Yageuze haya maneno kuanzia leo, useme wanaokaa mjini washamba na wajanja wanakaa kijijini, na utanielewa kabla tului alfajiri sadiq. Utanielewa sasa. Ndugu yangu ulokuja hapa, ujanja mkubwa sana wa mwanadamu ni kulinda na kuchunga usalama wake. Ukimwona mtu analinda salama yake, yurai salamatahu bal wa salamata al-akharin, kulinda usalama ndo ujanja namba moja, kwa sababu hakuna mtu anataka kufa. Wote mnaokaa hapa, hakuna anataka kufa hapa, mimi nakwambia. Na kama yupo hapa mtu anataka kufa hivi sasa, namuomba ainue mkono. Akishainua mkono, mimi nitamshauri cha kufanya. Akinisikiliza akafuata ushauri wangu, atakufa hapa hapa sasa hivi. Si mnaona mnacheka tu, yaani jibu lenu kucheka kwa watu wote hamtaki kufa, wote hamtaki kufa. Kule mjini kule wanakuitwa wajanja, Likiwa linakuja gari, yani amama shakhsi tati sayara, gari linakuja, basi sisi watu wa mjini kule kama hamjatujua huwa tunapisha hivi. Si hatuna kazi nyingi mjini. Unapisha hivi, likija nyingine unapisha hivi, ni kwenda hivi tu mjini. Unapisha gari. Halafu kwa kufanya hivyo unaitwa ujanja. Mtu alozaliwa shamba, wallahi alazim, akifika mjini inaweza kumgharimu saa nzima kabla hajavuka barabara. Saa nzima anasubiri usalama. Na kusema kweli, ikiwa patafunguka aweze kupita, hizo mbio zake kuliko Filbert Bayi.